Wanakijiji wa kijiji cha Mhunze wamemkataa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Peter Marando kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha za ruzuku za elimu mashuleni ambazo ni kiasi cha shilingi milioni 4,600,000 sambamba na kusababisha kushuka kwa ufaulu wa wanafunzi shuleni hapo na kutoridhishwa na taarifa ya mapato na matumizi na kuiomba serikali kumwondoa mara moja.
Sakata hilo la kumkataa mwalimu huyo limetokea muda mchache kabla ya kuanza uchaguzi wa kamati ya shule, wakati wazazi walipotaka kusomewa taarifa ya mapato na matumizi ya kila baada ya miezi 3, huku akihoji fedha za ruzuku ya elimu mashuleni zimetumika kufanya shughuli zipi shuleni hapo.
Sasa hivi maswali hapa yameulizwa kwamba ni kwa nini wanafunzi wanakaa chini bila ya kukaa kwenye madawati, ile capitation imeenda wapi? Amesema ile swali ya kizamani imezeka. Nani mzee hapa? Wazee tumewacha nyumbani kule, wameanikwa juani saa nne kupata vitamini D. Sio sisi. Tunaomba wizara husika ilifuatilie na haki itendeke.
Akitoa ufafanuzi juu ya usomaji wa taarifa za fedha za ruzuku mashuleni, mwalimu huyo amedai kuwa kwa mujibu wa taratibu za fedha zitolewazo na serikali hazipaswi kusomwa hadharani, bali zinatakiwa kubandikwa katika mbao za matangazo, isipokuwa anachopaswa kuwasomea ni mapato na matumizi ya fedha ya elimu ya kujitegemea.
Tulitaka tuanze na hela hii ya Magufuli ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuanze na mambo niliyosema ya ukarabati madawati pamoja na majengo ya shule. Lakini ukisema kwamba nikusomee ndugu yangu, hilo halipo.
Kufuatia mvutano huo uliochukua takribani saa 1, hali iliyowalazimu wananchi kutoa tamko la kutokuwa na imani na mwalimu huyo na kumkataa hadharani, ambapo mwenyekiti wa serikali ya kijiji aliamua kuahirisha mkutano.
Naomba sasa ukaguzi wa kutoka sehemu nyingine tofauti na maeneo haya ya karibu, ili aje aibuliwe uozo wote uliotendeka hapa tunaofahamu na wananchi wanajua hayo mabati yaliyozuliwa yako wapi, ameyapeleka wapi, mbao zilizokuwa pale ziko wapi, alafu na hiyo hela milioni 4,600,000.
Milioni 4,600,000 imeibiwa. Kwa maana hiyo hatuna imani na mwalimu huyu, tunataka haki yetu.
Kutoka Itilima mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.